Kwamba mtakumbuka tupo katika jambo la kidemokrasia kabisa katika chama chetu linalohusiana na uchaguzi wa kiongozi wa chama au viongozi wa chama chetu katika ngazi ya kitaifa sasa, kwa upande wa mabaraza, lakini pia kwa upande wa chama. Lakini sisi kwa siku ya leo tutaeleza zaidi kwa upande wa chama, kwa maana ngazi ya mwenyekiti. Na niliweke wazi kwamba tulioko mbele yenu na tuliojitambulisha ni wapiga kura halali ambao tunatoka katika maeneo yetu, na mimi ninayezungumza ninaitwa David Pius Mfugwa, katibu wa jimbo la Kilolo, ambaye sasa nitazungumza kwa niaba ya wenzangu. Kwa hiyo haya ninayeyazungumza ni kwa niaba ya wenzangu, licha ya kwangu mwenyewe, lakini ni kwa niaba ya wenzangu. Itakumbukwa kwamba juzi Jumatano kuna wenye viti walienda jijini Dar es Salaam kwa ajili ya kumuomba Mbowe aweze kugombea uwenyekiti taifa, na bado hajatangaza, lakini mtu pekee ambaye alikuwa ameshatangaza au watu pekee waliokuwa wametangaza ni Tundu Antipas Mughwai Lissu, Odero Odero pamoja na Mapunda, nimeona jana juzi akiwa ametangaza. Kwa hiyo kutokana na mazingira hayo kuna wenye viti ambao walikuwa wanaongea katika kikao kile wakidai kwamba wanaongea kwa niaba ya wapiga kura wa maeneo yao. Kwa hiyo katika mkoa wa Iringa yuko mwenyekiti wa mkoa wa Iringa Chadema anaitwa William Mungai, ambaye alitoa taarifa kwa Watanzania na umma uliokuwa unasikia kwamba yeye kama mwenyekiti wa mkoa wa Iringa, Iringa wapiga kura wake wote kwa maana ya mashauriano, viongozi wote ambao wanahusika kupiga kura katika mkutano wetu ambao utafanyika tarehe 21 wa kuweza kupiga kura kumchagua mwenyekiti, ilionekana Iringa tumekubaliana wote kwa pamoja kuweza kumchagua Mbowe kuwa mwenyekiti wa Chadema kwa mara nyingine tena. Kwa hiyo waandishi wa habari tumewaiteni leo kwa ajili ya kukanusha hicho alichokisema William Mungai, kwamba alichokisema William Mungai ni yeye hoja yake binafsi kama mpiga kura na matakwa yake binafsi na mapenzi yake binafsi, kwamba atamchagua Mheshimiwa Mbowe kama atatangaza kuwa mgombea wa uwenyekiti taifa kwa mara nyingine tena. Lakini sio makubaliano, na hakuna kikao chochote tulichofanya popote cha kuonyesha kwamba tunakubaliana wajumbe wa mashauriano mkoa kwamba tunaenda kupiga kura ya kumchagua Mheshimiwa Mbowe kuwa mwenyekiti. Hatuzungumzi kwa kubeza uwezo wa Mheshimiwa Mbowe, hatuzungumzi mabaya ya kumsemea vibaya Mbowe, ila tu tunazungumza kwamba nyakati hizi tunadhani kwa nyakati hizi kwamba nafasi ya uwenyekiti taifa yupo ambaye anaweza akapokea kijiti hicho na ana uwezo mkubwa wa kuweza kufanya. Katika mazingira hayo, kile alichokizungumza William Mungai, naomba nisisitize, ni yeye binafsi na kile anachokifikiri yeye. Kwa hiyo yeye hawezi kufikiri kwa niaba yetu. Kwa hiyo ametukosea kwanza kwenda kusema kitu cha uongo kwa wapiga kura na Watanzania wote, kuwaambia kwamba mkoa wa Iringa tumekubaliana eti tunaenda kumchagua Mbowe kuwa mwenyekiti. Hilo tunalikanusha wazi kama wajumbe ambao tumetambulishana hapa, na tunaweka msimamo wazi wa mapema. Na katika hili demokrasia ile ile, haki ile ile iliyomsimamisha yeye akasema alichosema, ndiyo demokrasia ile ile, haki ile ile ambayo sisi leo tumekusanyika hapa kuweza kukanusha kile ambacho amekisema. Kwa hiyo isitokee stori nyingine ya kusema huyu katumwa na huyu, kwa sababu kuna kasumba inaendelea sasa kwamba chama chetu ni cha kidemokrasia na kila mmoja anaruhusiwa kutangaza nia kama anaona kile anachokitaka yeye kinamfaa. Yaani kwa nafasi zilizotangazwa kitaifa, kama kuna mtu anaona anafaa, yupo ana haki kabisa kuweza kufanya hivyo, kwa sababu ni chama cha kidemokrasia. Kwa hiyo isitokee mtu tunavyomjibu sisi Mungai, isitokee mtu akasema hao wametumika au wanatumiwa. Hii hoja inakuja sasa baada ya kuona kwamba tuna wagombea ambao wametangaza nia Na sisi ni binadamu ambao tuna akili na utashi. Utashi unatumika kutenganisha baya na jema. Kwa hiyo mimi David Mfugwa, baada ya kuwaona wanaotangaza nia, nina haki kwenye chama hiki kuweza kuchagua anayemuona anaweza akafaa kuwa mwenyekiti wa chama hiki taifa. Kwa hiyo isitokee ninavyokuwa nina mtazamo tofauti na mwingine anachokiamini, ikatumika kwamba eti huyu ni muhasi, eti huyu sijui katumwa na nani. Hii dhana tuiondoe. Tunaosikilizana, hii dhana tuiondoe, kwamba ndio maana tumeleta na kutangaza chaguzi kwamba ili kila mmoja achague upande anaoutaka. Na sisi ukiona katika wale wagombea tulio hapa mbele, tumeweka misimamo yetu wazi bila kificho kwamba tunaenda na Tundu Lissu ambaye tunaona sisi atatuvusha. Lakini lazima tuseme, na nitasema hapa kwa nini tunaenda na Tundu Lissu. Sio kwamba tu tunakuja hapa kuweza kuzungumza, na pia kuiweka hii sawa. Mimi ambaye naongea kwa niaba ya wenzangu kwamba mimi nimekuwa mwanachama wa chama hiki tangu 2012, nakumbuka nikiwa nahitimu chuo kikuu. Sikuwahi kuwa na chama kingine chochote cha kisiasa. Na 2015 niligombea udiwani kata ya Nyalumbu, nikawa diwani kupitia Chadema miaka 5, na baadaye hayo yaliyoendelea wenzetu mnayafahamu, lakini tumeendelea kukitumikia chama chetu. Kwa hiyo isionekane tunaongea tukiwa hatuna uelewa fulani wa taasisi hii, tuna uelewa warau wa kuweza kuzungumza, na ndio maana muda fulani mawazo ya kila mmoja yaheshimiwe. Kwa hiyo tumeanza press yetu hii moja kwa kukanusha kwamba kile alichokisema William Mungai, na kirudia hiki kwa sababu hakuna sehemu yoyote tulikubaliana, hakuna sehemu yoyote tulikaa kikao tukaazimia kwa pamoja kama kikao kwamba tunaenda na mtu fulani. Hapana, ili hapana, na tunaweza tukasema kwamba tunaliweka hivyo. Kwa hiyo katika mazingira hayo, kwa nini tunamkanusha William Mungai kwamba hiki alichokisema hatukukubaliana popote, hiki alichokisema hatukukaa naye kikao popote, lakini tumekuja tukiwa baadhi ya wapiga kura ambao tutaenda kupiga kura siku ya tarehe 21, ambao hawa tulioko mbele yetu ni baadhi tu ya wawakilishi kwenye majimbo 7 ya mkoa wa Iringa ambapo tutaenda kwa ajili ya kupiga kura. Na sisi tumeamua kuwa wawazi kwa sababu ni chama cha kidemokrasia, tunatoa mawazo yetu ya wazi, watu wawe wanajua. Sasa baada ya kutoa kanusho hilo, naomba tuweze kufahamu kwamba kwa nini sisi tunakanusha hilo. Tunakanusha hilo kwa sababu kwa sasa mimi binafsi na wenzangu, na nimesema naongea kwa niaba ya wenzangu kwamba kile ninachokiongea ndiyo mawazo ya wenzangu pia. Kwa hiyo hatuwezi kuongea wote, lazima mmoja aweze kutuwakilisha. Kwa hiyo naomba yale mawazo ambayo tunayo niweze kuyawasilisha kwamba kwa nini Lissu? Yaani sisi tumekanusha hivyo, tunasema kwa nini Lissu? Kwamba binafsi mimi kama David Mfugwa pamoja na wenzangu tumeona kwamba kwa muda huu na kwa nyakati hizi mtu pekee ambaye anaweza akatuvusha katika mkwamo huu ni Tundu Antipas Mughwai Lissu. Sababu ya kwanza ni mtu ambaye ana msimamo wa dhahiri na ameuonyesha kwa muda mrefu kwa wale tuliofuatilia historia yake. Tangu akiwa shule tumefuatilia, kwa wale waliofuatilia misimamo yake ya kitu anachokiamini. Si kwamba msimamo katika kitu cha kijinga, si kwamba msimamo katika kitu kibaya, msimamo katika kitu ambacho anakiona kina manufaa katika lile kundi ambalo anasimamia, kina manufaa katika future au mazingira ya maisha ya baadaye ya kile anachokisimamia. Kwa hiyo tumemuona katika mazingira mbalimbali. Tumemuona katika akiwa anasoma, tumemuona akiwa amepewa nyanja tofauti za kiuongozi, tumemuona akiwa katika karia yake ya uanasheria, namna ambavyo anasimamia mambo yake, na ndani ya taasisi ya Chadema kwa muda mrefu ambao amekuwa kiongozi na mpaka sasa bado kiongozi kwa maana ya makamu mwenyekiti taifa, misimamo ameionyesha wazi. Sasa kwa chama chochote cha kiupinzani kinachotaka ukombozi katika taifa lolote, lazima yule anayetuongoza awe na msimamo thabiti. Hatumaanishi kwamba aliyopo anayemalizia muda wake hana msimamo thabiti, hapana, tusinukuliwe vibaya. Kwamba aliyopo naye ana msimamo wake thabiti, lakini katika misimamo hiyo inapishana. Katika kupishana huko ndiko ambako kunafanya mimi nichague upande na kuona kwamba Tundu Antipas Lissu, kwa sababu katika misimamo ambayo amewahi kuiweka hakuna msimamo hata mmoja aliwahi kurudi nyuma. Kile anachokitamka ndicho anachokiishi mpaka dakika ya mwisho.
Na ndio hiki kikubwa kinachotusukuma kwamba mimi kama David Mfugwa nikiwa kwenye chama cha kidemokrasia, chama changu Chadema, kwamba natoa hilo nikiwa linatoka moyoni kwamba mtu anayeweza kasimama katika misimamo yake, huyo ndio mtu ambaye kwa chama ambacho kinataka kushika dola lazima tuwe na mtu namna. Kwa nini msimamo huo tunaupenda? Msimamo huo tunaupenda kwa sababu kama mtakumbuka katika chaguzi zetu tofauti tumechezewa mno na Chama cha Mapinduzi sana. Chaguzi zetu tatu muhimu zimeweka historia katika nchi hii na tumepata mkwamo mkubwa kama chama cha kisiasa. Chaguzi hizo naomba niweke kumbukumbu sawa. Uchaguzi wa kwanza wa 2019, mimi nikiwa diwani, kuna wenye viti ambao tulisimamisha pale, lakini zoezi lile nchi nzima na hata anayenisikiliza sasa anaelewa ninavyozungumzia uchafuzi uliofanyika 2019. Eneo lile lilituumiza sana kwa sababu tunatumia rasilimali nyingi, rasilimali muda, rasilimali fedha, lakini bado CCM wakacheza na ule mchakato. Na baadaye kwa sababu ya mazingira ambayo hatukuwa na mazingira thabiti ya kuweza kukikabili kile kilichokuwa kimeletwa kwa nyakati zile, tayari tulivuka katika eneo hilo tukiwa katika hali mbaya. Lakini uchaguzi wa 2020 ambao pia ulifanya na kuacha madhila yale yale, lakini juzi tu kwenye uchaguzi wa 2024 kwenye serikali za mitaa imekuwa hivyo. Kwa hiyo mtu pekee ambaye kwa sasa tunaona katika mikwamo ya chaguzi tatu ambapo watu wetu wamejeruhiwa, watu wetu wameuawa, watu wetu wamepotezwa, watu wetu wametekwa, watu wetu wanaishi uhamishoni mpaka leo kutokana na matukio ya CCM. Hawa CCM wanafanya mambo haya wakiwa serious. Hawataki mtu ambaye anaweza akawa anawachekea. Tunataka mtu ambaye anaweza akawa yuko serious na anaweza akakabiliana nao usiku na mchana na yuko tayari kufa na kupona kwa ajili ya kutuvusha. Mtu huyo sio mwingine, ni Tundu Antipas Lissu. Hiyo ni sababu ya kwanza inayohusiana na msimamo. Lakini tukija katika hali ya kawaida, mtakumbuka kwenye taasisi yetu kwamba kwa sababu ni taasisi ya kidemokrasia, moja ya vitu vikubwa ambavyo tumevihubiri kwa muda mrefu ni kusema ukweli. Hivyo ndio vitu tulivyovihubiri kwa muda mrefu na tunaendelea kuvihubiri kwa muda mrefu. Sasa katika hili eneo la kusema ukweli, Tundu Lissu ndo mtu pekee ambaye ameamua kusema ukweli hata ndani ya taasisi yake. Hilo ndo jambo jema kuliko kitu kingine chochote. Kwa sababu hata kama ndani ya taasisi kuna jambo linafanyika ambalo si la haki, jambo ambalo linafanyika ambalo haliwatendei haki wanachama wengine, anapotokea mtu akuja kulisema kwa uwazi lile jambo, huyo ndo tunayefikiri anaweza akawa nafaa kuliko wengine. Kwa mfano tu kwamba jambo la rushwa katika taasisi yetu hususani kwenye mazingira ya kiuchaguzi, Lissu amelibainisha wazi, na juzi hapa ametaja moja ya mtu ambaye alimpeleka akiwa na begi la fedha kabisa, na akamtaja kwa majina, na yule aliyekuwa amemsindikiza alimtaja kabisa, Ezekia Wenje ambaye ni katibu wa kanda ya wapi? Serengeti, kwamba Victoria, yes, Victoria, kwamba amemtaja kabisa ni mtu ambaye alimpeleka wakiwa na Abduli, alafu akawa na begi la fedha ili ahongwe Tundu Lissu asiendelee kuisumbua serikali. Mtu kama huyo ambaye anakataa begi la fedha, anakataa rushwa, ndiye ambaye tunaona kwenye taasisi yetu ni mtu pekee ambaye anayetufaa kwa nyakati hizi. Mtu mwingine kuweza kufanya hilo jambo, lakini huyo huyo ambaye ameenda kumpeleka huyo aliyempeleka akachukua hilo begi, huyo ndo anatangaza agombee umakamu mwenyekiti taifa, mtu ambaye tayari ameshaonyesha nyanja za upigaji, nyanja za kirushwa ambazo Lissu anazikataa hadharani, Lissu anazikataa kweupe. Kwa hiyo mtu mwenye misimamo ya kuweza kuikataa rushwa ambaye imeanza kupenyeza kwenye chama chetu kupitia chaguzi hizi, huyo ndo tunaona huko mbele anaweza kuisafisha na kuipeleka vizuri hii taasisi. Kwa hiyo Lissu ni mtu pekee ambaye tumemwona ana uwezo wa kuikataa rushwa hadharani. Lakini tukiachana katika mazingira hayo, kwamba tunaenda na nyakati nazo, wazungu wenzetu wanamsema, unasema you must dance according to the tune, kwamba ucheze kutokana na mdundo wa ngoma. Mdundo wa ngoma wa sasa unamhitaji Tundu Lissu. Yaani sawa sawa na mtu inachezwa lege, we unacheza mwendo wa singeli, lazima utashindwa tu. Kwa hiyo kwa mwendo huu wa hiyo quotation niliyoisema kwamba wazungu wanasema you must dance according to the tune, tucheze kutokana na mdundo wa ngoma. Ngoma ya sasa na mdundo wa sasa, mtu pekee anayeweza akauvaa na akaucheza ni Tundu Lissu, na hilo Watanzania wanalijua. Kwa hiyo hilo lieleweke kabisa kwamba tunaposema kwamba Ni wakati wa nyakati kwamba Tundu Lissu ndo mtu pekee ambaye tunamuona ana mvuto kisiasa, anapendwa na makundi tofauti katika nyakati hizi. Kwa hiyo ni mtu pekee ambaye tukimpa dhamana ya kuwa mwenyekiti wetu wa chama taifa, anaweza akatusukuma na kutusaidia tuweze kutoka katika mkwamo uliopo. Lakini katika hili kwamba muda, mazingira na wakati huu unamhitaji Lissu. Nizungumze katika kipengele hicho kwa mara nyingine. Muda, nyakati na mazingira yaliyopo yanamhitaji Lissu. Kwa nini muda? Kwa michakato yote inayoenda sasa, bila kuwa na katiba mpya, bila kuwa na tume huru, tutaweza kuwa tunatwanga maji kwenye kinu. Mtu pekee ambaye anaweza akatupeleka tukapata katiba mpya, akasukuma tukapata tume huru ya uchaguzi. Ndio maana nimesema kwa muda huu, kwa mazingira haya, kwa nyakati hizi, anayeweza akatupeleka na kutuvusha kwenye eneo hilo ni Lissu pekee ndiye anayeweza akatuvusha hapo. Kwa sababu gani? Kwamba utakaji wa katiba mpya hauwezi ukawa ni ule wa makubaliano, kwa sababu tu dola inajua tukifanya makubaliano ya kupata katiba mpya, wao hawatakuwa na chochote tena katika nchi hii, wataacha nchi mapema kabisa. Kwa hiyo tunamtaka mtu ambaye anaweza akasukuma kwa nguvu zote, akafanya jitihada zote tuweze kupata vitu vya msingi katika nchi hii ili kupata mabadiliko sahihi, ambapo katiba mpya na tume huru ya uchaguzi, ili tusiendelee kushiriki katika chaguzi ambazo zimetuumiza miaka yote. Mimi kwa mara ya kwanza, wapo watu ambao huwa anaweza akagombea akakosa, akaenda akakosa, lakini mimi mara ya kwanza tu 2015 nimegombea na nikachaguliwa kuwa diwani. Sasa nikawa nafikiri namna ya mazila unayopitia kwenye hizi nafasi za kuchaguliwa, kukiwa kuna mifumo ambayo sio ya tume huru, kukiwa kuna mifumo ambayo sio ya katiba mpya, kwamba ni mazingira ambayo tumekuwa tukiyaishi ni magumu mno. Kumekuwa na refa wa upande mmoja tu. Hayo ndio mazingira pekee ambayo tunaona mtu pekee anayeweza katuvusha ni Tundu Lissu, sio mtu mwingine. Peoples. Kwa hiyo tunaposema muda, mazingira na wakati vinamhitaji Lissu. Hata tu wale walio wa Kristo, hata Waislamu wanaweza kuwa na mfano huo, ila mimi kwa sababu ni Mkristo naweza tu nikatolea mfano huu kwamba hata wana wa Israeli kipindi wakiwa katika safari ya kwenda huko Kanaani, Musa alikuwa na muda wake na yeye wa kuweza kuliongoza lile kundi. Baadaye Musa naye alipokewa lile kundi, alafu yule aliyopokea akawafikisha katika nchi ya ahadi, nchi ya Kanaani iliyojaa maziwa na asali.
Kwamba mimi sina shaka na uzoefu wa viongozi wetu, lakini tuna mashaka na wachumia tumbo. Hiki chama sasa hivi kimekuwa na machawa ambao ndio wanamzunguka Mheshimiwa Mbowe. Tunajua amefanya kazi kubwa sana, lakini kuna watu ambao ni wachumia tumbo ambao wako wamemkumbatia mwenyekiti, ambao wanaona sasa hii taasisi bila wao Chadema haipo. Na hakuna kauli zinazonikera kwamba acha waende. Chama chochote cha siasa mtaji wake ni wanachama. Je, wanachama wanapoondoka sisi tunakuwa na mikakati gani au na mipango gani ya kuwaleta wanachama wengine wapya ndani ya chama chetu? Hizi kauli zinakera, hizi kauli zinaudhi. Lakini mimi kama katibu wa jimbo, kwa nini ninamuunga mkono Tundu Antipas Lissu? Tunaona misimamo yake isiyoyumba, lakini ni mtu ambaye anayeweza akatutoa kwenye huu mkwamo wa kisiasa hapa tulipofika kwa sasa, kwa sababu tumekwenda kwenye chaguzi za serikali za mitaa, tumeingia kwenye uchaguzi tukiwa hatuna bajeti ya namna yoyote, tumeingia tukiwa hatujui tunaingiaje kwenye uchaguzi, lakini tumejikuta tunaingia kwenye uchaguzi ambao kanuni zimetungwa na TAMISEMI ambazo zilikuwa zinasimamiwa na waziri wa TAMISEMI Mchengerwa. Tumekutana na kanuni mbovu ambazo zimesababisha wagombea wetu aidha kujitoa, aidha wagombea kununuliwa, na hizo kanuni ni lazima zilipita kwenye kamati ya chama TCD. Lazima wale viongozi wa chama waliitwa kwa ajili ya kuzipitia zile kanuni. Na hata kwenye hotuba ya mwenyekiti, sikumbuki ni lini, alizungumzia ubovu wa kanuni ambazo zililetwa huku chini, ambazo ndio zilizokuwa zinasimamia uchaguzi wa serikali za mitaa. Kwa hiyo Kanuni mbovu zimetupeleka kwenye uchaguzi mbovu. Sasa nirudi kwenye kile alichosema katibu mwenzangu kwamba kwa sababu tunaingia kwenye uchaguzi tukiwa na kanuni mbovu, tukiwa na hatujui direction ya chama ikoje, huu sasa ni wakati ambao tunamhitaji Mheshimiwa Tundu Antipas Lissu kwenda kukivusha hiki chama. Tunamhitaji yeye, tunamshukuru sana Mheshimiwa Mbowe hapa alipokifikisha chama. Lakini mimi ninaona sasa maono yake ambayo alikuwa nayo, sisi kwa miaka 20 tunaheshimu kazi aliyofanya, tunaheshimu mikakati ambayo alikuwa nayo juu ya hiki chama, lakini sasa tunahitaji mtu mwingine mwenye new vision ambaye anayeweza kwenda kutuvusha, kutupeleka mahali pengine, kwenda mpaka kwenye uchaguzi wa 2030. Lakini kwa kumalizia niseme kwamba ifike mahali, kwa sababu chama chetu ni cha kidemokrasia, tufanye kama nchi zilizoendelea. Uchaguzi wa Marekani utafika mahali miaka 4, Republican umefanya nini? Hujafanya kitu, Democratic wanaingia. Na sisi huu ni muda ambao tutakwenda kumpa Lissu kwenda kuwa mwenyekiti wa hiki chama. Baada ya miaka 5 atatuambia amefanya nini. Kama amefeli, chama hiki ni kikubwa kuliko mtu yeyote, tutatafuta mtu mwingine atakayetupeleka mahali pengine. Tutaenda kuweka ukomo wa kiongozi miaka 5 au 10, lakini ni lazima kila mmoja mwenye sifa ya kugombea nafasi yoyote ndani ya hiki chama agombee bila kuwepo vikwazo vya aina yoyote.